Nataka uniambie tu kidogo changamoto zilikuwaje na mpaka tumefika hapa.
Well, kiukweli kazi ilienda vizuri. Kazi yote ile huwa na changamoto za kawaida sana zile kwenye kazi, lakini ambacho kilikuwa ni changamoto zaidi ni kwamba vijana walionyesha wana talent kubwa sana kiasi kwamba hata mara ya mwisho unajua walipaswa vijana waingie kwenye fainali watano, lakini ikashindikana, ikabidi iwe squeezed mpaka wawe saba. Ikaja nayo bado tena kukawa na challenge zaidi mpaka kuna wawili walikuwa wamepunguzwa, lakini baadaye kwa demand kubwa ambayo ilitokana na pressure ya mashabiki, na sisi tunafanya kwa ajili ya mashabiki, then ikabidi tutoe room tena ya kwamba okay, basi hawa tisa wote waende kwenye fainali, alafu siku ya leo tuone utakavyokuwa na competition ambayo ni very stiff, ili tupate yule ambaye kweli atakuwa ni bora zaidi and then aibuke mshindi. Lakini kikubwa ni kwamba wote ambao wameingia wote ni bora. Hiyo ndo ambalo nilikuwa naliona lilikuwa ni challenge sana, kwa sababu unajua si kila mtu anaweza kupokea kwa wepesi kuona ameshindwa. Sasa wengine anaweza kawa ana talent nzuri sana, alafu kulingana na nature ya mashindano lazima apatikane mshindi mmoja tu. Sasa pale kidogo panakuwaga na huruma. Kwangu mimi hilo ndo nililiona kama huruma. Natamani wote wangekuwa ni washindi, lakini haiwezekani. Inabidi awe mmoja na mwingine namba 2 na mwingine namba 3, na hilo ndo lilikuwa gumu zaidi.
Na maswali ya wengi alikuwa anasema hii ndio season 1 episode ya kwanza, ndiye ni mwendelezo tena 2000 labda na 22 itakuwepo au ni hii tu afu basi?
Wasafi Media ina mpango wa kukuza tasnia za burudani katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo kwenye uchekeshaji hii ni awamu ya kwanza, lakini itakwenda na tena na tena kwa stand up comedy. Na tutegemee sanaa zingine za ucheshi pia zinaweza zikawa na mashindano yake katika namna nyingine ya tofauti. Lakini pia tuna mashindano mengine ambayo yatakuja ya dancing, kuna mashindano mengine yatakuja ya uimbaji na sanaa zingine nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo huu ni mwanzo, na mwanzo umekuwa ni mzuri sana, mwitikio ni mkubwa sana, watu wamependa, mwitikio ni mkubwa mtaani, kwenye mitandao na nini, and that's very great.
Jamali, boss Jamali, professor wa The Story Book. Usiku wa leo ndio grand finale, anaenda kupatikana mshindi, kuna bahati, lakini kikubwa na cha tofauti leo kuna mashabiki wengi sana ambao hatujawahi kuwaona. Wewe ni kitu gani ambacho unawaambia majaji ambao watakuwepo pale mbele kwa ajili ya kuangalia na kumpata ule mshindi mmoja? Nini ambacho unawaambia? Maana leo kuna majaji wengine ambao ni mashabiki.
Well, kwenye kujudge tuangalie sana vile vigezo vya kitaaluma ambavyo vinaonyesha yupi bora zaidi kuliko mwingine. Maana mara nyingine unaweza ukawa na mapenzi yako binafsi, lakini hawa majaji wamepewa orientation ya kutosha, wao wenyewe wanafahamu hii sanaa ni manguli, lakini pia tukawakumbusha kwenye orientation kwamba cha msingi cha kuzingatia ni 1 2 3 4 5, ni hivyo. Lakini pia kikubwa zaidi leo judges ambao wako pia wale watatu, ila kuna judges wa ziada leo tunao hapa ndani ambao ni audience. Unajua kwenye mashindano kama haya ambayo audience inahusika, raha yake ni kwamba pale unapofanya vizuri, reaction ya audience inaonyesha sana kuthibitisha kwamba huyu ndio bora. Hilo ni advantage kubwa sana kwa hawa vijana leo, isiwatishe kuonana na macho ya watu wengi pale. Watake advantage, kwa maana ujue kwamba ukifanya vizuri, watakavyoshangilia zaidi ndivyo watakavyoonyesha ubora wako zaidi.
Basi mimi nikushukuru na nikuruhusu uingie ndani tukaenjoy kile ambacho wametuandalia.
Nashukuru sana.
Cheka Tu Stand Up Comedy Search 2021 Grand Final.